Yes, ni Januari 4, bado tamthilia ya Bondita inaendelea kushika patamu. Sasa baada ya jana wananchi kufanya jaribio la kuchoma moto nyumba ya mama yake na Bondita, hatimaye mama yake na Bondita anapoteza fahamu, lakini njia hiyo hiyo anaitumia anti kuhakikisha kwamba Bondita anachukuliwa na kupelekwa mbali kabla ya mama yake kupata fahamu. Lakini upande wa Andrews anajutia basi baada ya kusababisha Bondita kuwa mwanamke aliyeachika. Lakini kwa upande wa Sauda Nami naye basi anahakikisha kwamba anailinda ndoto yake ya Andrews kubaki kuwa mume wake. Sasa kabla hatujasonga mbele kuyajua yote yaliyojiri katika episodi inayofuata, hii uwe wa kwanza kufanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Sasa pale tulipoishia katika episode ya jana ndipo tunapoendelea leo. Tunaanzia nyumbani kwa kina Andrews kukiwa na ugeni mkubwa, na huku marafiki, ndugu, jamaa wakiwa wamewatembelea basi. Lakini binti moja anaingia huku kwa mbwembwe na kusema vizuri sana, tena akiwa anapiga makofi na kumgeukia Andrews kumwambia, naona umejisikia vibaya sana mimi kuitwa kinyesi, si ndio? Na kumwambia, lakini kwa upande mwingine umesababisha kumzalilisha mtu wako wa karibu. Maneno hayo binti huyo akiwa anayasema ni mbele ya umati mkubwa, lakini pia hata familia nzima ya kina Andrews ikiwa inayashuhudia. Lakini baada ya kusikia maneno hayo basi Andrews hisia zake zilienda mbali sana na kumkumbuka Bondita maneno makali aliyomwambia na kusema kwamba bora ungenitoa kwenye hili Kasim Bondita, hili ni doa na wewe ni doa katika hili. Basi maneno hayo yalifanya kuonekana kwamba Andrews ameshikwa na hisia kali na kumkumbuka Bondita kwa yale yote aliyomsababishia mpaka sasa. Lakini pale pale binti yule anasema kwamba hamna haja ya kunipigania mimi mkuu. Sasa tukielekea kijijini kule ambako kwa sasa ndo Bondita anakoishi, shangazi yake bado anazidi kuwasha moto, haamini kwa haya yanayoendelea na kumhoji tu anko yake na Bondita kwamba una uhakika kwamba hasira ya wanakijiji itakuwa imepoa, na kusema kwamba vipi kesho wakijaribu kuchoma moto tena, na kumwambia anko mchukue haraka sana uondoke naye kabla mama yake hajapata fahamu kutoka hapa. Kipindi anti anasema maneno hayo, Bondita yuko hapo hapo na anayasikia, lakini alimwangalia kwa jicho baya, kwani hajui kwamba Bondita anapelekwa wapi. Lakini pia Bondita kwa jinsi anavyompenda mama yake, sidhani kama atakubali kuondoka na kumwacha mama yake akiwa amepoteza fahamu baada ya wanakijiji kujaribu kumchoma moto. Sasa je, Bondita atakuwa anapelekwa wapi? Je, atakubali kuondoka na kumwacha mama yake katika hali kama hiyo? Tuendelee kusonga mbele, tutajua ni nini kinajiri. Sasa tukirejea mjini kwa Anerose, alikaa kipindi kirefu sana huku akiwa anawaza, na mawazo hayo yote kwa sasa anamuwaza Bondita kwa yale yote aliyomsababishia na kwa yale yote ambayo kwa sasa matatizo yanamkuta Bondita na vikwazo anavyovipitia. Basi akiwa amekaa, baba yake alimfuata na kumwambia, Anerose, usimwazie maneno aliyosema binti huyu, na kusema wala yasikutie shaka wala yasikukae kwenye kinywa chako ukawa unayawaza, hayana maana kwa sasa, kwani sioni kama kuna effect yoyote. Lakini pale pale Anerose kumbe alikuwa anamwaza Bondita na kumjibu baba yake kumwambia, nimesababisha Bondita kuwa mwanamke aliyeachika. Je, Anerose ndo amesababisha hayo yote? Lakini ni kwa sababu tu hajui kwamba hizo ni njama na mbinu zilizo Pangwa na Sauda Nami ili apate nafasi ya kuolewa kama mke halali wa Andros akishirikiana na baba yake mzazi, kwa sababu familia nzima ilikuwa inamchukia Bondita kutokana na vitu vingi, ucheshi, ukorofi, maneno mengi, lakini pia hata tatizo la kutokujua kusoma na tatizo la kukojoa kitandani. Hizo weakness zote alizitumia Sauda Nami kuhakikisha anamtoa Bondita katika familia ya kina Andros. Lakini kwa sasa Andros anaikumbuka sana nafasi ya Bondita, na tukumbuke kwamba alishaambiwa hata na wafanyakazi wake kwamba asije akampa nafasi mtu mwingine ile nafasi ya Bondita. Sasa upande wa Sauda Nami, kama nilivyosema, malipo ni hapa hapa duniani, na ukimtendea mwenzako baya hakikisha tu kwamba utalipwa hayo hayo mabaya. Tayari tunamwona mambo mengi yameshaanza kumtokea huku akiwa ana huzuni, pamoja na mbinu zote za kutumia kwamba yeye ni kipofu haoni, lakini bado hajafanikiwa kuteka moyo wa Andros, na wakati mwingi Andros anautumia kumwaza Bondita. Tunamwona akiwa amekaa nyumbani anawaza, lakini kikubwa hasa anachokiwaza ni ndoa yake kati yake yeye na wakili msomi, na kujisemea tu mwenyewe kwamba huwezi kunisaliti Andros kwa kumwaga ndoto zangu za mimi kuwa kama mke halali wa familia yako. Bwana, kumbe ndoto moja wapo ya Sauda Nami ni kuwa mke halali wa bwana Andros. Sasa je, atafanikiwa wakati tayari ameshatengeneza mambo mengi sana ambayo ni vikwazo, huku Andros akiwa anamuwaza Bondita? Je, itakuwaje Bondita atakapotolewa kijijini, atapelekwa wapi? Ndoa ya bwana Andros pamoja na Sauda Nami itafanikiwa? Tutayajua hayo yote katika episodi inayofuata. Nachokusihi tu nikwambie, hii ni Kulfi Online TV. Unachotakiwa kukifanya ni kualika ndugu jamaa na marafiki, tuwe familia kubwa, tufanye mambo makubwa kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa ni mmoja wa waungwana waliojiunga na familia hii. Kwa leo ni kuage tu, nikwambie bye bye na sina la ziada.